Karibuni tena kwenye CWBI Create Season 1 Episode 2. Kama hujasikiliza podcast iliyopita, ningekuomba usikilize ili uweze kupata sequence nzuri na kuelewa. Awali tulikuwa tunaongelea kuhusu historia ya jinsi ya kucreate wealth baina ya vizazi na vizazi, jamii na jamii, dunia ilivyotoka na inavyokwenda. So mi navyoona kwenye create wealth kwa Africans, hasa sisi Tanzanian, tusieki kama ukoloni ulikuwa ni the baddest point of our life, kwamba hatuwezi kunyanyuka kupanda tena, au sio? Lakini tuchukulie hii kama the moment ya kujifunza, tuweze kwenda juu, kwa sababu ukisema ukoloni, Europe imepatia ukoloni nao, zilikuwa zinatawaliwa na Rome, zinatawaliwa na Greece, eh? Hata hizo Misri ilikuwa inatawala jamii zingine za Europe. Kwa utawala nini, ukoloni ulikuwepo tangia zamani, au kwanza Afrika. So maoni yangu atakuwa juu ya jinsi ya ku create wealth kwa namna ambayo itatuwezesha kutufungua akili. I like to use history kwa sababu historia inaonyesha tulivyokuwepo zamani na tunavyozidi kuelekea na sasa hivi tuko wapi. Na the moment tunavyojua historia vizuri, ni uzuri kutambua kwa namna gani tunaelekea. So kwenye create wealth, jambo kuu nilichosema kutafuta loopholes. Labda hii terminology watu waelewe. Loopholes ni kuangalia nafasi ya wewe kuweza kunufaika, au sio? Loophole sio makosa. Ni opportunity. Wewe umeona fursa sehemu, unaweza kuipambania, unaweza ukapata chochote. Tukianza kwa historia kidogo, itakuwa naendelea hivyo kwa sababu the mode ya learning ni kujua how others use the way na wakafika hapo. Tukianza kwenye medieval time, the everlasting queen, Queen Victoria, ambao ni the second place ikitokea Queen Elizabeth II aliofariki juzi. Yeye ndo alirule muda mrefu Queen Victoria. Monarchy yake ilikuwa the most build, ili build sana UK, the Great Britain, ili build sana because he believed in exploiting new resources. Yani alikuwa anaamini katika exploitation vilivyo, kwamba akiona nafasi nchi yoyote ipo go, nchi nafasi ipo go. Na kwa wakati huo watu walikuwa wananufaika, wanakuwa na desire kwenda nchi za kutafuta new area of expansion ili kuweza kupata noble appreciation kutoka the queen. The queen loved science, they loved new technology, he loved to build new walls, he loved ndo kipindi makampuni mengi yalizalishwa, the form of companies, ndo kipindi ambacho inventions zilikuwa nyingi sana. Ni kipindi ambacho Isaac Newton, kina huyu mchoraji huyu Da Vinci, kina Archimedes, watu wengi in the Europe stage. Britain ilikuwa ina hold most invention na ilikuwa ina most hold colonies, kwa sababu kipindi kile the loopholes walikuwa wanaweza kuzipata, wanaenda kwenye hizo nations, wanafanya colonization, wanachukua resources, not colonization, wanafanya exploitation, wanachukua resources, wanazibuild kwao, wana build scientists, wana build artists, wana build architecture ambazo big buildings zimetengenezwa hapa kina palace, wana build cities, eh? Eh? Na kwa kuweza ku create wealth akabuild nchi yake, anakuwa na influence kubwa Queen Victoria. Hapo tunaangalia kwa Queen Victoria kwa kipindi cha Cha medieval time kuelekea colonialism. Na tukitoka hapo tunakuja kwa America. America was a very very quiet country. Yeah. Nashangaa sisi Africa, especially Tanzanians, tunakafajilika, tunasema Kenya sijui nini, oh, wako very aggressive, oh. But America was a very very quiet country. The same as Japan, a very very quiet country. Kutoka 1776 mpaka 1900, it's almost 151 years. Hapo kati America hakujihusisha kwenye politics zozote za mataifa haya. Mind you, kipindi kile kilitokea Scramble of Africa, colonization, mambo yote sijui vita, the Napoleon War, vitu vingi vilitokea. Na what American were doing, they were building the world inside, kwamba wanaenda wanaangalia nje kule, je, kuna watu gani wako vizuri kwenye scientist, kuna watu gani wako vizuri kwenye architecture, wanachukua wanaingiza kwao, wana build their economy. Kuna mtu gani kwa influence kwenye nini kwao, wanatengeneza mazingira rahisi ya kufanya development. Hakukuwa na vita kwa sababu at those years kuna watu wengine walikuwa hawapendi hizi masuala ya vita vita au scramble au companies hawapendi hizo. Kwa walikuwa wanaamini wakiinvest in America, they believe itakuwa the safest place and the good place, okay? Na pia kwenye topic ya America tunakuja vile vile kwamba 1700 mpaka 1900 America was like a niche country, yani ni country ambayo mtu ukimwambia ni kama kwa Tanzania useme labda twende Lindi kule tukafungue kampuni ya benki, okay, eneo ndo nafatwa, au twende huko ndani huko Mbinga tukafungua duka la dhahabu. Umeona, kwa hawa Europe walikuwa wanafatwa huko eh? Kwa hali ya kawaida mtu unakuwa uwezi kuamini, lakini kwa misingi walioweka kule, maana Europe kule wali settle kule, watu wengi ambao US wanakaa ni European settle, wamechanganyana sana. Walikuwa ni Danish, Marekani, nini Britain, Germans, Ireland. Ndio maana the part of US mpaka sasa hivi unakuta kuna majina kabisa ya England, kwa mfano Manchester, Delaware, au unakuta kuna sehemu za Waholanzi, New Hampshire, New Hampshire kuna Waholanzi tu, New Orleans kuna Wafaransa, Marika, New York, wa Ireland wametawala huko. Ukichukulia sehemu kama kuna sehemu zingine mablack wametawala huko, Detroit, Chicago. So kule kulikuwa kuna European settler walianzisha vitu vyao, walianzisha kampuni zao kuweza kuevolve kwa nchi ambayo ikawa ilivyopata uhuru ilikuwa inajitawala yenyewe. So walikuwa wanatafuta watu waje kwao wa invest. So wale watu Europeans ambao wako huku Europe, ukiwaambia kwamba nenda Amerika kuna nini, anaona kama hii nchi bado imepata uhuru, haina power, haina influence kwa jamii nyingine. Lakini wale ambao walikuwa the very very strategic people, investors, walikuja Marekani wakainvest in the post independence Marekani, wakaweka wealth zao na ndo sasa hivi zinatawala kina Rothschild, kuna kina Rockefeller, makampuni mengi yalikuja huko after After post independence. So somo la Marekani nakuja pale pale, unaangalia sehemu ambapo unaweza kupata loopholes za resources. So wakati Marekani miaka 100 na ipo quiet kwenye makelele ya uchumi huku, yeye alikuwa anajitengeneza. Kwa kama mtu ulikuwa una ndoto ya mbeleni, najua kuishi miaka 190 ilikuwa ngumu, lakini ulikuwa na sure kwamba watoto wako au wajukuu zako watanufaika kwa utajiri wako, ungeenda kuinvest kule. Naamini wakati ule hata ardhi kununua ilikuwa bei rahisi, kwa sababu watu walikuwa ni wachache. Hata kununua ardhi ilikuwa bei rahisi, kununua nyumba ilikuwa bei rahisi, na hata watu ardhi ulikuwa nayo unaweza ukachukua plot of land ukafanyia biashara au kalima. Enzi hizo kwa mfano wanakwambia ile New York mwaka 1600 iliuzwa kwa bei ya dola 40, si dola 400. Enzi hizo ilikuwa kubwa, lakini kwa kaamini nini Waholanzi waliuza kwa wa Britain, wakaamini kwamba itakuwa ni hela ndogo kwao, lakini New York sasa hivi is the biggest city in the world, na hivyo navyoongea. Kwa loopholes ndo hizo, sehemu ambapo inaona kwako sio sawa, baadaye itakuja kuwa kubwa. Hata tukija kwa Tanzania, kuna sehemu awali mimi sikuwepo, labda sikuzaliwa, mwaka 1980 90 walikuwa wanasema Sinza. Sinza ilikuwa mashamba ya mchele, yalikuwa tu kuna maji maji mapori. Mtu ukiambiwa Posta pale hapakuwa vile Posta. Kisutu ndo ilikuwa stendi kuu ya mabasi kwenda mikoani. Posta zamani ndo palikuwa pamechangamka. Ukienda Tabata, Tabata kulikuwa kuna mapolipoli nyumba moja moja. Sehemu zilizochangamka ni huko Posta, Upanga, Manzese, Sinza huku ilikuwa madimbwi, na kweli hata ukiangalia kule Sinza nyumba zao zikijaa maji fast zinajaa tu. Alafu on the short of 20 years kuanzia 80 90 kuisha, kuanzia mwaka 2000 kwenda na sisi ambao tumezaliwa au yule ambaye ameishi wakati huo anavyoiona Sinza ya kwanza, Sinza ya sasa, anaona kwa nini sikuinvest hapa? Na inawezekana hata mtu huyo huyo alipata opportunity akaambia, bwana, hapa kiwanja shilingi 500,000 au shilingi laki au shilingi 50,000, akapuuzia, mi nitanunuaje hapa sehemu hapo kuna mamaji haya, unanitafutia shida mi ni loe au ni nini? Umeona, kwa opportunity ile ku exploit resources. Kwa enzi zamani watu walikuwa tayari kusacrifice. Time is not a reason wewe kuweza kuto invest on something. Na hiyo historia mimi naiamini kwamba the more kama una ile nia, ile grudge ya kufanya kitu, hata sehemu hapajachangamka au unaona sehemu hapaja nini, just take it, go to it. Haujui mbeleni nipate kuwaje. The same at Chamazi. Kuna story nilikuwa nasikiliza jamaa wangu alikuwa anadisia ni dereva, ambia mimi Chamazi nilinunua kwa 300,000 tu, lakini sasa hivi thamani yake ni almost 40 million in the span of just 6 years or 7 years. Imagine. So the topic of exploiting resources is a very big thing. Ukiangalia kwa Marekani sasa hivi hapashikiki. Walianza ku build influence 1900. Kwa nini walianza kuanza build influence 1900? Maana kulikuwa kuna vita, kuna chaotic First World War, Second World War. Yeye alikuwa ajihusishi kabisa. Yeye anachofanya anatengeneza arms, anatengeneza risasi, makombora, anawauzia. Yeye anajikinga, yani akae upande wowote, na ni alliance kabisa. Akaweza kubuild influence yake mpaka sasa hivi uko dominance kwenye politics ya dunia. Okay? And the last one is China. China sasa hivi imekuwa the most powerful country in the world. Na system ya communist.
Lakini ile sio communist, ni capitalist tu, ila inatawaliwa na the same principle ya socialist, wanaita socialist market economy. So under their greatest leader Mao Zedong, alikuwa na maono kwamba China ili develop lazima ikubali kukataa elimu. Akawafanya wananchi wake wajifunze kulima, wajifunze kazi ngumu. Akatoa shuleni akawa analima ana nini na nini. Hiyo iliwafanya wagundue kwamba the best way to build economy is to build the resources. Okay, kwa maoni yake ya kwanza. Na hiyo hata ilikuwa iliadaptiwa na Mwalimu Nyerere ujamaa, kwamba watu wajifunze ku build resources on their own. Mtoto anapozaliwa lazima ajue kulima, ajue kama kushona, ajue kunini, na dunia tuishi kwa wote, au sio? So that was the way zamani dunia ilivyokuwa inafanya Marxism. So as the world grow, anaelekea uzeeni around 80s, anaelekea uzeeni, anapisha mtu mwingine, ikaja huge development, wakachange. Sasa wao walikuwa wanafanya, wanatafuta sehemu yenye wako better zaidi yao, wana exploit the learning education. Kwa elimu ilikuwa nguvu sana ku learn how other people do. Wakati wa 80s kulikuwa kuna outflow ya Wachina duniani kote, Wachina Marekani wapo. Ndio maana Marekani kuna generation 1, generation 2, wale Marekani waliopelekwa kusoma. Ukija Afrika wapo, ukija Europe wapo, wanaingia kwenye elimu, wanaangalia kwenye viwanda, wanaingia kwenye sehemu zote. Wao wana exploit the knowledge wanayo, kwa sababu the division labor kwao, labor sio tatizo, ni wako wengi. Baada ya kuweza kuexploit the knowledge ya uwezo kufanya hivyo, wakarudi nazo huku, wakaweza kuwafundisha wenzao, wakaanza kufanya production, wakajifunza jinsi ya kuexploit nao resources zao, wakaanza kubuild wealth. Wealth ikakua ikakua, hata manchi kubuild wealth kwa uwezo wao, kwa sababu wana more labor. Wakaamini ukiproduce kwa watu wawili ni more costfully kuliko kuproduce kwa watu wa wengi. Hii watu hamtonielewa. Kwa mfano, una shamba heka moja, alafu na watu wawili wanalima, lazima watahitaji hela nyingi, kwa sababu shamba ni kubwa, shamba ni kubwa, alafu wako watu wachache. Lakini kwa watu ukijua kwamba sehemu hiyo kuna vijana wengi, unaweza kuajiri vijana 10 ukalipa 5,000 5,000 au 2,000 2,000, kwa sababu una hakika uhitaji wa kazi upo, kwa sababu ni wako wengi, au sio? Ndio hivyo kwa China wanaamini kwamba sisi tuko wengi, kwa hiyo production lazima watu watakuja kwetu, hata tukiproduce kwa shilingi 100, tunaamini kwa ule uzalishaji. So the Chinese market know how to produce at a maximum capacity because of their labor. Lakini labor haijaja hivyo tu, imekuja kwa uwezo wao kujifunza, wali exploit the knowledge waliotolewa kwa nchi zingine, yeah? Wakaweza kuexploit na kwao wakajifunza. Ndio maana sasa hivi the good industry vitu vinatokea kwao and they build more wealth now. Wanafungua wanakuja Africa, wana induce their politics, wana Confucius University zao. Kwao ni vitu kama hivyo. Kwao it's the mode ya mtu kuamua where to get loopholes, na loophole so lazima ukute eti ya kunini, hata knowledge unaweza kuexploit knowledge ukaja kuwafundisha wao, na hiyo haija take 2, 3 years, hapana. 80s to 90 maybe ndo ilikuwa stage ya kujifunza, 90s to 2000, 20 years ndo unaona matokeo yake sasa hivi ya, na Exploitation it always be there. Kwa hiyo nimetoa stages tatu kwa Marekani, China and Europe, kwa namna gani waliweza kutafuta loopholes na kuweza kuexploit resources. Asanteni sana kwa kunisikiliza hii podcast episode 2 ya Create. Hii imekuwa long enough, it's almost like 20 minutes. I hope mmefurahia, mmejifunza mengi. Please usisahau ku like and subscribe my podcast, follow, share kwa watu wengine waweze kufollow, waweze kusikiliza. And please follow me on my pages, Kassin Trends on Instagram, YouTube, Facebook. Subscribe to my YouTube channel to get a new video and exclusive content from us. I hope you'll be with us to the next episode. Uwe na siku njema. Ciao.